Hello, mambo vipi? Habari ya saizi na tunatumai wote mwazima wa afya njema. Karibuni tena kwenye show yetu ya Baby na Sky, na tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yetu, na tumekuwa tukitoa nafasi ya nyinyi kutuuliza sisi maswali. Na show yetu ya kwanza Sky aliniuliza mimi maswali na akatoa nafasi mkauliza maswali ili tuyajibu, na mliweza kuuliza yanayomhusu yeye na yanayonihusu mimi na tukayajibu. Na leo ni zamu yangu mimi kumuuliza swali na session ya kuuliza maswali hii kwa siku ya leo itakuwa ya mwisho. Kwa hiyo tutakaporudi kwenye show nyingine tutaongea topic nyingine. Kwa hiyo leo mimi zamu yangu kuuliza maswali.
Subiri maswali yako asije kwa kukomeshana tu.
Are you ready?
I'm ready.
Are you ready?
I'm ready to rumble.
Ready to rumble.
Let's get ready to rumble.
Umekuwa nani?
I'm ready.
Umekuwa mcheza mieleka, watangazaji umekuwa kama
Ladies and gentlemen. Alright.
Okay, swali langu la kwanza. Ni jina gani la utani ambalo katika makuzi yako walikuwa wanapenda kukutania?
Ili iweje? Yaani nilitaje sasa hivi hapo watu waanze kunitania. Kwa sababu nilikuwa silipendi.
No.
Nilikuwa silipendi kikweli.
Nani sasa?
Skip.
No, I don't want to skip that.
No.
No.
You gotta skip kwa sababu watu wasije wakaanza kuniita hilo jina sasa hivi. I hate it. Eh?
But you gotta answer that question.
Okay, Makembo. Nilikuwa silipendi kaa nini.
Okay, mbo.
Afu dada yangu Leti, dada yangu wa dada ni mmoja tu kwenye familia yetu. So yeye ndo akawa anapenda sana kunitania na nilikuwa nachukia, yani unajua mpaka nalia. Mbaya.
Sasa mbona jina la kawaida tu.
Mbaya kwa sababu tafsiri yake ilikuwa ni kama kitu kikubwa hivi, bichwa kubwa au nini. Sasa mimi sijui ilikuwa meno yangu ya mbele au sijui ilikuwa ni kitu gani.
No. Mbona kawaida tu? Mbona?
Amna, kwa sababu mimi si mmeo.
No, mena wala hakuna kweli.
Unanionea haya.
You're just perfect.
Okay.
Haya, swali la pili.
Anasema adaka, anasemaje ile nini? Adakabra,
Adaka nani abracadabra.
abrakadabra. Wana SNS walisahau hilo jina. Haya. Niwapiga spell.
Umepiga spell. Okay, mmesikia mmepigwa spell, mmesahau hilo jina. Adaka aba abracadabra. Abracadabra. Mlisahau hilo jina jamani. Okay, swali la pili. Ni kitu gani unaweza kukizungumzia kwa masaa bila kuchoka?
Boxing. Tunaweza tukakesha. Tena kama kulikuwa kuna mpambano amazing la mtu ambaye namkubali kama Anthony Joshua.
Anthony Josh, Anthony Josh.
Ehe, akishinda akimpiga mtu hapa chini kidevu akapigwa punch moja ile wanaita uppercut chini, hiyo nitaiongelea siku nzima. Nakumbuka, unakumbuka ikiwepo mechi unaniambia here we go again.
Here we go again. Kwa sababu the whole day you will talk about that match.
Yeah.
Yaani siku nzima utaongelea.
Iwe tumeshinda ama tumeshindwa, yote.
Ama vipi? Mara nyingi
Tukishinda ndo kelele inakuwa nyingi.
ukishindwa, yani utakuwa unalaumu muda wote.
Ndalaumu muda wote.
Lakini mkifunga, utaongea siku nzima. Instagram utaposti mpaka basi 10.
Hata posti 10.
Okay.
Nasherehekea
Yeah. Swali la pili. Ni kitu gani katika makuzi yako mlikuwa mnapenda as a family?
kufanya.
Yeah.
Kuchoma mahindi. Tena mahindi sio ya kununua ujue. Mahindi imelima kwenye shamba lenu.
Si yale mnaenda mna nani mnakata
Mnachukua, mnajani? Mnatoa kwenye shamba, mnaanza kuchoma kwenye jiko la either la kuni ama la mkaa, mnachukua ule wavu ule.
kwenye mnachuma mahindi.
Mnaweka au kuchoma pembeni ya mafiga.
Unaweka.
Sisi zamani tulikuwa tunachoma tunamenya alafu unaweka pembeni ya mafiga hivi.
Yeah. Hata hiyo, hata sio ilikuwa nafanya.
Pembeni au kwenye kuni pale unapanga kuni hivi kwa pembeni tu huku unasonga ugali ama mmebandika maharage mnachoma mahindi.
Hiyo tumefanya. Sasa hii sasa ilikuwa tunachoma mahindi alafu tumekusanyika. Kwa hiyo zinapigwa story pale.
Story.
Muongelea watu ambao wana vituko nini, yani I miss those moments, yeah.
Amazing. Okay. Okay, ni kitu gani huwa unakiimagine unapofikiria nyumbani?
Napofikiria nyumbani na imagine mke wangu yuko kitandani pale kalala akicheza game.
Yeah.
Guys, mnakumbuka hiyo sauti ya game yake hivyo? Sasa hilo hilo unakuwa unafikiria hapo, basi anacheza au unasikia hodi, kaingia Nicole, kaingia Kami, ana swali. Kwa hiyo zile movements za family hizo naziimagine nikiwa mbali. Sasa kama ukiwa umesafiri labda, mimi na bahati bwana, mimi kazi yangu huwa sio mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo mimi like muda wote niko na familia. Lakini hizo siku chache ambazo zimewahi kutokea nakuwa na miss hizo moments.
Wow.
Yeah.
Okay, swali jingine. Ukiambiwa unipige bonge ya ngumi usoni kwa shilingi bilioni 1, yani upewe bilioni 1, utanipiga?
Iliwe. No, siwezi. Sasa niharibu sura yako nzuri kweli mama. Sitaweza. Chukua hela yako nenda. Siwezi kukupiga ngumi wala nini.
Bilioni 1?
Sitaki. Kwani bilioni kitu gani? Sasa ni chukue bilioni ama ni mdhuru kiumbe nimpendaye kuliko wote duniani?
Oh, really?
Yeah.
Oh, wow.
Yeah.
Thank you.
Niko sahihi kabisa, wala sikujazi.
Kabisa. Kabisa. Si kwamba unanijaza mapamba kichwani.
Kweli, 100%. No, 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 hapana.
Haya.
Hapo si ndo mwisho wa reli Kigoma bwana.
Ya kabisa. Haya, ni wimbo gani ulikuwa unaupenda ulipokuwa mtoto? Zamani, enzi hizo.
Wimbo niliokuwa naupenda nilipokuwa mtoto. Okay, I think ni zipo nyingi kwa kweli. Zipo nyingi. Sasa mtoto kwa maana gani?
Yaani katika ulivyokuwa unakuwa.
Nilipokuwa nakuwa.
Yeah, ni wimbo gani ulikuwa unaupenda?
Okay, ngoja nirudi sasa nyuma kabisa. Nilipokuwa nakuwa, baba yangu mimi alikuwa anasikiliza sana nyimbo za zamani za wanamuziki wa Kongo, kina Madilu Multi System, kina Franco.
Madili
Sasa
Luambo Makiadi.
kuna wimbo mmoja ulikuwa wa Franco. Wanasema oma tun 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 tun. Ma old timers ambao wanasikiza hapo wataelewa. Oma la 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 oma tun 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 tun. Sijui ulikuwa unaitwaje huo wimbo, yani like trust me, yani ni huo wimbo ulikuwa unaniingia yani mpaka kwenye damu.
Ka melody kanakuja ila nashindwa niimbeje.
Kwa wale wanajua wa Kongo ambao tunao wengi sana wa SNS, mtukumbushe huu wimbo unaitwaje, kwa zinahitaji pia kusikiliza tena.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unatamani kuwa na pesa nyingi zaidi au furaha na muda wa kutosha wa kupumzika?
Nahitaji kuwa na furaha na muda wa kutosha, kwa sababu yani kwa nilivyojifunza ama kwa vipesa vidogo ambavyo nimeviwahi kuvikamata, naona kabisa kwamba hela yoyote utakaoipata, yani like stress zitaendelea kuwepo tu, kuna utavurugwa kwa kitu fulani, eh?
Ulivyoiongelea hiyo
Unaona, yani utavurugwa tu.
vipesa vidogo nilivyowahi kuvikamata.
Si ndio maana tunapambana mama. Sasa hivi saa ngapi?
Yeah.
Saa 7:30 tunarekodi.
Saa 7:30 usiku. Okay.
Yote haya ni kutafuta maisha mazuri, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba muda wa kutosha na furaha ni kitu muhimu zaidi kuliko mapesa mengi.
Mapesa mingi.
Too much money and enough money.
Okay. Ni kitu gani unajivunia na hujawahi acha kukizungumza?
SNS, Simulizi na Sauti. Maana hii ndio imebadilisha maisha yetu wote, mimi na wewe, familia, kutoka kwenye kuajiriwa, kupangiwa vitu vya kufanya mpaka kwenye kujiamria mwenyewe.
Kwa kweli hiki ni kitu ambacho ni cha kujivunia sana katika maisha yangu.
Ah, SNS.
SNS.
Okay.
Na unajuaga kama kuna shida imetokea kuhusu SNS jinsi ambavyo wanapagawa.
Na umetoka unakuwa na stress kweli kweli, na mimi najua kwamba najua shida ambayo huwa naipata kama ukiwa na stress.
Yeah.
Yeah, najua shida nayoipata.
Shida gani?
Huwa natumia muda mwingi sana, huwaga sipendi kwanza kukuacha ukae peke yako, alafu huwa unakosa raha, na hiyo mimi inaniumiza, na so huwaga najitahidi sana, nitakusemesha hivi, yani nakuwa naongea siku nitakuwa naongea, nitakusemesha hivi, nitakuita, nakuja labda unafanya kazi, nakuja na kuchumu, naondoka for no reason hivyo na nini. So huwaga najitahidi sana kukufanya at least usahau yani hizo vitu ambazo zinakusumbua. So shida ambayo huwa naipata ni hiyo, wewe kukosa raha, and I hate it. Yeah, nachukia sana wewe ukiwa hauna raha.
Sasa mambo ya dunia ya hatabiriki, kuna tokea tu janga huko linakuharibia mood.
Yeah.
Kwa hiyo ni kumwomba Mungu tu.
Yeah, kama hii ya juzi ulikosa raha kweli.
Yeah, sana.
Yeah. Okay. Kitu gani kinakufanya unakuwa na furaha katika maisha yako?
Ninapoiona familia yangu ina furaha, ninapotimizia mahitaji yao. Unajua uzuri wa watoto bwana, they will always be happy, yani hata kama kuna vitu vidogo, kama kuna vikubwa, wataendelea kuwa tu happy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini yani ile tu kuweza kuiongeza, kuimaximize hiyo furaha kwao, lakini pia kwa mke wangu wewe, wewe ambavyo unasema kwamba mimi nikiwa sina furaha, basi hata mimi pia nakwambiaga kwamba siwezi kuwa na mood ya kufanya kazi kama wewe nakuona hauna furaha au nimekukera kitu fulani au unajua sometime na wewe wago unanichanganya kwamba una kitu unacho moyoni, labda nimekukosea, lakini hauna tu raha. Nikikuuliza, hey, vipi shida, una shida gani, what's wrong, unajisikia vibaya? Oh, I'm fine. Basi hauko fine. Sasa ukiwa hivyo alafu sijui nini shida, wewe waga unasema uko fine wakati hauko fine.
Hauko fine how? How? Uona
Yani it's vice versa.
vice versa how? Kwani mtu amekwambia yuko
Yani unakuona kabisa hauna mood, lakini nikukuuliza unaumwa, hamna. Shida nini? Hamna, I'm okay.
Hata wewe unakuwaga hivyo po.
Yes, ndio hivyo. Kwa hiyo sio vizuri.
Hata na mimi nakujua, yani hata ufanye nini, yani nakujua. When you are happy I know, when you are sad I know. Haya, swali jingine. Kuna rafiki yako yeyote wa utotoni, yani mmekuwa mmecheza pamoja mpira, mmeenda shule, vidudu, shule ya msingi, wote pamoja, na mpaka sasa hivi mpo, yani wale ile ushikaji mpaka sasa hivi yupo?
Bahati mbaya hamna. Lakini sio kwamba yani sio mwanangu kihivyo, ni kwamba tu labda interests pia zimetofautiana, na umbali, na ashapata marafiki wapya, akapata kazi na nini. Kwa hiyo kama kumtaja tu ni Edward. Edward ndio alikuwa rafiki yangu wa utotoni ambaye amekuwa na impact. Unajua ile rafiki ambaye ana impact kwako, yani sio tu kwamba ni mshikaji, lakini pia kuna namna alikuwa ananipush. Wao kwao walikuwa kidogo familia iko vizuri, alafu kwetu sisi baada ya mzee kufariki mambo yakawa sio mazuri. Kwa hiyo alikuwa ananikumbuka sana. Imagine mtu anasoma shule nyingine ya boarding, lakini akikuacha akikuandikia barua, enzi hizo hamna simu, akikuandikia barua, yani ukifungua hivi unakutana na kabuku kamewekwa kwenye bahasha mle ndani, basi unajidai na wewe sana sana sana.
No. Alikuwa rafiki kweli kweli.
Lakini I think distance, yeye yuko mbali, yuko Kahama.
Yeah, yuko Kahama. Yeah.
So huyo ndio yani rafiki. Sasa uweze amini kwamba hatujasoma shule moja, hatujawahi, lakini alikuwa ni rafiki yangu sana. Lakini mwingine ni Frederick Masele.
Ah.
Sasa huyu sasa ndio alikuwa rafiki wangu wa shuleni. Nikirudi nyumbani, rafiki wa nyumbani Edward. So hao watu wawili wataendelea kuwa kwenye moyo wangu milele.
Okay. Swali jingine ni kitu gani, ni adhabu gani ambayo ni adhabu gani utotoni ulipewa ambayo Hautakuja kuisahau?
Hii nimeimba kwenye nani, nimesota hii. Nimeandika hiyo. Sasa bwana, mimi na akili zangu za kitoto nikachukua hela.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 20 si ngapi, na noti ya zamani, nikaichana eti ziwe nyingi.
Ya noti.
Haki ya Mungu, hizo akili za kitoto. Nilichapwa. Mzee alinichapa. Kwa sababu ilikuwa ni like akili gani hii?
Stupid things to do.
Na mimi babangu alikuwa mtu wa kunichapa chapa sana.
Yeah.
Lakini siku hiyo alinitandika sana. Yaani sitasahau hicho kichapo nilichopewa. Hiyo ni adhabu kubwa sana. Labda ya pili nyingine, baba alinikuta na gombana na mdogo wangu Simo, akanikutaniza hivi. Na hiyo na siku hiyo alinichapa kweli kweli.
Alikutandika kweli kweli.
Sana. Lakini other than that, hakuwahi kunipiga.
Hakuwahi kukupiga. Okay. Ni kitu gani kinakutisha kwenye maisha yako? Kitu gani?
Kupigika. Kwa sababu kupigika, I mean, unafikaga tu nawaza, okay, hivi kwa mfano nikiishiwa hela alafu watoto wangu wakashindwa kwenda shule, wakarudishwa kwamba wako ama yani mnapishana, yani shule inaendelea lakini hawaendi shule. Kwa hiyo nahofia sana kuishiwa, yani kushindwa kumudu majukumu yangu.
Kupigika. Hiyo ndo the biggest fear.
Ndio hofu yangu. Nahofia sana kupigika.
Okay.
Kwa sababu naona mtu ambavyo hana hela hivyo desperate.
Lakini yeah, kabisa.
Au kuomba, kupigia watu, kusumbua watu. Kwa hiyo kuwa desperate sio kitu kizuri.
Okay. Kuna kumbukumbu fani yoyote ambayo unaikumbuka ambayo tumewahi kufanya pamoja?
Kumbukumbu funny.
Ya kufurahisha ambayo ukikaa unakumbuka unacheka.
Si ni nyingi kwa sababu umenishtukiza. Ni ngumu. Mimi yaani zile zilizokuja funny moments ambazo ilikuwa ni happy zaidi.
Yeah.
Lakini sio, hazihusishi sana kucheka, kwa sababu kucheka like is part of our lives. Kwa hiyo labda uniruhusu nikukumbushe tukio ama moment fulani hivi ambayo ilikuwa amazing, yani mimi na wewe and we were so happy.
Yeah.
Unakumbuka kipindi kile tumelala Singida, eh? Kwenye baridi, kwenye kile ki hoteli fulani hivi.
Sio kihoteli, hoteli.
Kihoteli. Huyu anasema hivyo kwa sababu ni wa Singida, basi anasifia kila kitu.
Hoteli. Hakuna hoteli guys, hoteli wala sio kihoteli, bonge ya hoteli.
Unakumbuka baridi ilivyokuwa na yale mashuka meupe mazito. Utafikiri tuko Texas bana, wale ambao Texas is bad, lakini tu ile baridi ya Singida mjini kipindi hicho, and ndio nilikuwa ni mara
Singida baridi, kuna sio kipindi hicho, yani ina muda kufika mwezi wa saba, ule kipupwe baridi ile we, ehe.
Yeah. Kwa hiyo yes, lakini kumbukumbu ya kuchekesha labda nikukumbushe tu Mkolani, kulikuwa kuna mzee mmoja hivi. Yule mzee alikuwa anatuchekesha sana, yule Bundala.
Mama Butala
Yule mzee alikuwa anafurahisha sana. Basi atakuja pale, atakuja na nini na nini, alafu mwisho wa siku anakupiga mzinga. Lakini yani tu jinsi ambavyo alivyokuwa anakuja kwenye familia, and kwa sababu ni zamani ndo sisi tumeanza kuishi hivyo, nikikumbuka hiyo, yani it was so nice yani.
kushtua kijoti.
Na kushtua kesa hiyo ni kwako wewe nilivyokuwa nakuchekesha. By the way, zamani nilikuwa namchekesha huyu bibie huyu. Sipendi kuitwa bibie.
Sipendi.
Kumradhi. Nilikuwa namchekesha huyu, nashtua kijoti anacheka.
Na ulikuwa unajua kweli kushtua kijoti, unaruka kabisa mguu sometimes.
Yeah, ilikuwa vizuri.
Sasa hivi huwezi.
Sasa hivi sasa baba mzima unashtua kijoti, sasa kuona huyu mzee vipi, huyu chizi nini?
Ushakuwa mchovu. Ushakuwa mchovu, sio kwamba chizi. Ushakuwa mchovu. Okay, what is your motto in life? Motto nini Kiswahili kwanza?
Kama falsafa labda, falsafa.
In your life.
Falsafa yangu ni
Katika maisha yako.
falsafa yangu.
Yeah.
Minding my own business. Yeah, mimi niko hivyo yani, mpaka sometime na huwaga nalaumiwa kwamba yani wewe hata kupiga simu pigi si nini, sio tabia nzuri, lakini sometime huwaga nakuwa like niko self-centered sana, yani niko kwenye mambo yangu tu, yani kwenye yanaonihusu hapa.
Na tunagombana kwa hilo. Waga tunagombana sana kwa hilo.
Okay, so on the positive side ni kwamba mimi napenda sana kudeal na yangu tu, yani mimi, yani yanayonihusu mimi, minding my own business. Sitaki kujua huyu si amekuaje, sijui ni nini.
Lakini kuna wengine ni wanakuhusu, wengine you need to talk to them. Inabidi unawapigia simu, unaongea nao, unafanya nini, wana relate na wewe, so you should know sometimes about them, kuhusiana na wao, afya zao, wanaendeleaje na vitu kama hivyo, sio tu kwa yani.
Unajua kwenye hii dunia hii hapa kuna kuamsha, unashika simu, halo, habari za huko, mnaendeleaje? Ah, okay, sawa. Haya, leo unapigia 10 au unapigia watano nini, anyway, sijui. And so minding my own business in negative side labda ndio inakuwa hivyo, lakini ni falsafa yangu.
Au unampigia mjomba, halo, Bundala, Kabo, habari ya huko? Hawajambo watoto.
Amna, si hatuongee hivyo bwana.
Mjomba sasa hapo, sio wewe, sio wewe mjomba.
Wanyamwezi hawana hiyo, Wanyamwezi hawana hiyo accent.
Wanayo, wanayo, wanayo.
Amna, it's different. It's different swag.
Haitofauti au no, haitofautiani sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo moto wako ni hiyo minding your own business.
Yeah, I'm minding my own business.
Okay, but you should mind other people.
Other people business.
Sio kwa vile ambavyo unavyofikiria wewe. No, I'm talking about knowing how they are doing. Hivyo yani yes.
Kutuma message, hamjambo, mnaendeleaje, mmeamkaje?
Yes, yes. Usiwe yani uko umejiisolate sana, uko peke yako peke yako. No. Sometimes you should mind other people's business kwa kuwasalimia, sio tu ile kuwa nani watu labda ile kufuatilia maisha yao wanaishi na nini hivyo nini, huyu kafanya hivi.
Pagumu hapo.
No, no, I'm not talking about that. Nazungumzia ile kupiga simu kuwajulia hali na nini na nini, ni kitu ambacho wewe kwako ni kigumu, but you should start doing that.
Nitajaribu. Nitajaribu.
Sio kujaribu. Okay. Swali la mwisho. Swali la mwisho linasema hivi: kutokana na maisha yetu ya mahusiano mimi na wewe, maisha ya mahusiano ya ndoa kati yangu mimi na wewe, ukipata nafasi ya kuwashauri vijana wa sasa hivi wanaotaka kuingia kwenye ndoa na wale ambao wanaanza mahusiano, kudate au mahusiano ya mapenzi, ungewashauri nini?
Okay. Kwanza kama unafikiria kuingia kwenye ndoa, mimi huwa siziamini sana zile ndoa za mmekutana tu na mwanamke ama mwanaume, mmekuwa na uhusiano mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mmeshatambulishana, ndoa inafungwa. Hamjuani vizuri. Kwa hiyo kaa naye kidogo, msomane, mjuane tabia.
Sisi tumekaa miaka almost karibu mingapi?
Yeah, yes, kuanzia 2006 tumekuja kufunga 2012.
7 na 6, 12 ya.
Kwa hiyo nimeshajua mapungufu yako, nishakujua upendi nini, na hivyo kama mimi mwenyewe hujui, umeshajua sipendi nini, kitu gani ambacho kinanikasirisha, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hiyo ukishamsoma mkiingia kwenye ndoa ni easy kwa sababu tayari mmeshajuana sana. Kwa hiyo mfahamu vizuri mtu wako, mkishaingia kwenye ndoa sasa kuna vingine pia.
Yeah.
Uvumilivu nadhani kitu cha muhimu sana. Kuna muda mtapishana, na kupishana ni kawaida, na sometimes mnapishana kwa vitu vidogo. Labda kuna hela mlikuwa mmeifanyia hivi, kaitumia tofauti, basi mnakosana na vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo uvumilivu, kuvumiliana, mjue kwamba kila mmoja unajua ana mapungufu yake.
Mm-hmm.
Nobody is perfect.
Yeah.
Sometimes anakuboa, kuna tabia uipendi, lakini unamvumilia kwa sababu unampenda, au sio?
Yeah, yeah.
Yale mapungufu yake unayafunika, unaona.
Mm-hmm.
Lakini pia kingine ni uaminifu.
Yeah. Yeah.
Ni muhimu sana kuwa faithful kwa mpenzi wako, kwa mwanandoa mwenzio, unajua kuwa kutojifanya Flat wanasema mara siu na conversation na watu wengi na nini nini, au sio?
Yeah. Yeah.
Mheshimu mpenzi wako, mumeo, mkeo, uaminifu wa aina hiyo yani, unaona. Kwa hiyo kama ukizingatia hayo, sidhani kama mahusiano yatavunjika ama ndoa itakufa.
Yeah. Na upendo, hivyo vyote hivyo kitu ambacho kinabeba yote.
Love, mpende mpaka watu waone wivu.
Love. Yeah. Eh?
Mpenda mpaka komesha kabisa. Mpende mpaka watu waone wivu. Ah, jamani anampenda eh? Ah.
Yeah, be proud. Be proud.
Brag sometime kuhusu mpenzi wako sio mbaya.
Yeah.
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 Ni vizuri kumsifia, kujisifia kwamba unamiliki chombo. Chombo ya Sky ama chombo ya whatever jina lako lilivyo, au sio?
Yeah.
Be proud naye.
Okay, kwa kweli majibu mazuri kweli kweli na maswali ni mengi na shukuru umeajibu yote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo guys, hayo ndo maswali yangu kwa Sky kwa siku hii ya leo na ameweza kujibu vizuri kabisa na natumai utakuwa umepata chochote kuhusiana na kidogo kuhusiana na maisha yake. Kwa hiyo tupia komenti yako hapo chini. Nadhani tufunge ukurasa wa maswali.
Yes, yeah, kwa sababu tunataka tuanze kuongea, kushare vitu mbalimbali, unajua eh? At least imetujua kidogo kwa kiasi chake. Kwa hiyo tutakuwa tuna share masuala mbalimbali ya maisha, familia, mahusiano na vitu vingine vya kawaida tu, tutakuwa tukija tukiongea na kuongea na wao, si ndio? Kuongea na wana SNS. Kwa hiyo tegemeeni hivyo vitu katika episodes zijazo, kujifunza na kushare experiences zetu. Yeah.
So guys, leo kama tulivyosema last week kwamba tunapopata nafasi tutakuwa tunafanya video, lakini tunapobanwa na kuwa na majukumu mengine tunakosa muda wa kufanya video, basi tutakuwa tunafanya sauti kama hivi leo. Kwa hiyo natumaini mtakuwa mmeelewa na kujua kitu fulani kuhusiana na Sky. Till next time, bye bye.
Bye.